Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Kisha baadaye, baada ya kufahamisha, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa katika kaunti gani katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama kutoka mataifa mengine kando na Kenya, naomba tu ukaweze kutufahamisha na kutujulisha kwa kutuandikia katika sehemu ya maoni unatazama hii kanda ukiwa taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wanatazama hizi kanda zetu za Omokenya TV wakiwa katika taifa lipi kila wakati. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kabla nianze kuchanganua. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameonekana kugeukia serikali ya Rais William Ruto na kutangaza hali ya hatari. Ni kipi hiki ambacho ametangaza? Unajua wengi tulikuwa na subira kusikia ama kufuatilia ni kipi ama tangazo ni lipi ambalo linaenda kutolewa na kiongozi wa chama cha ODM, maana alikuwa ametoa ahadi kwamba atatangaza mustakabali wake wa kisiasa. Wengi tulikuwa tunadhania ataingia maybe katika serikali ya Rais William Ruto ama ataingia katika mrengo wa upinzani ili kupambana na serikali ya Rais William Ruto, lakini tangazo lake likawa tofauti. Naomba kuweka hiyo kanda ya Raila Odinga ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na changanua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda ya Raila Odinga, naomba kushukuru wote ambao mnatazama, subscribers katika channel hii, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na watazamaji mahali popote mlipo, muzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please tupe a like, ukimede thumbs up na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili tuendelee zaidi. Badala ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kutangaza mustakabali wake wa kisiasa, aliweza kutoa tangazo hatari kwa serikali ya Rais William Ruto. Tangazo hili aliweza kusimama kule katika kaunti ya Busia akasema ya kwamba kama chama cha ODM wanataka haki ikaweze kutekelezwa humu nchini, haki ya Wakenya, haki ya binadamu. Na akasema ya kwamba pesa ile ambayo inatoka katika serikali kuu na kusambazwa kwa kaunti 47 ziongezwe ili kuhakikisha ya kwamba maendeleo yanafanywa mashinani. Na akatoa tangazo lingine hatari kwamba serikali ya Rais William Ruto ihakikishe ya kwamba imefikisha mwisho swala la ufisadi ambalo limeweza kuzungumziwa kwa muda mrefu sasa, na mambo ya abductions, yani utekaji nyara ufikishwe mwisho. Hili ndiyo tangazo aliweza kutoa. Tumsikize kiongozi Raila Odinga.
Baba amerudi na nimesema sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo, tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki wananchi wa Kenya. Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini, pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha, pesa ya barabara inatoka Nairobi rudi wapi? Nataka kuona mambo ya ufisadi, mambo ya ufisadi, angalia, hakuna nyokonyoko.
I want to put this into a perspective. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Kwa sababu wengi tulikuwa tunatarajia ni tangazo la kuingia serikali ama kusalia katika mrengo wa upinzani. Sasa matamshi haya ambayo amezungumzia mambo ya abduction, ufisadi na ufadhili ama pesa zikaweze kutoka katika kaunti ile ya Nairobi na haki ya binadamu iweze kufuatiliwa na kushughulikiwa vilivyo. Vile inaonekana kiongozi huyu Raila Odinga ametoa demands kwa serikali ya Rais Ruto kwamba hawezi kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, labda masuala haya yashughulikiwe vilivyo kabla ya kuingia. Huenda aingie Alafu jina lake liweze kuchafuka kwa sababu kile ambacho amekuwa akipigania kwa muda mrefu bado kutimizwa. Nakumbuka vizuri kabla ya Raila Odinga kuzama kule AU, Raila alikuwa anatembea moja kwa moja pamoja na Rais William Ruto hapa na pale, na walikuwa wanaitana tu my brother, my brother. Lakini Raila anaonekana kuwa kigeugeu, na vile amezungumza, kwa kusema ukweli, hakuna vile Raila amewahi tulia na kuogopa kuzungumzia mambo ya utekaji nyara na ufisadi. Kuna wakati nakumbuka hata rais mwenyewe aliamua na kutangaza kwamba wazazi waweze kuhakikisha watoto wao wako na nidhamu, na kama serikali yake watahakikisha kwamba mambo ya utekaji nyara umefikishwa mwisho. Tusikize wakati huo Rais Ruto vile alitoa ahadi ya kufikisha mwisho mambo ya utekaji nyara humu nchini.
Semekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Lakini kufikia sasa Raila Odinga angali kuzungumzia mambo ya utekaji nyara na ufisadi, kumaanisha is a good signal that Raila Odinga is not ready to join Kenya Kwanza government. Lazima matakwa haya yaweze kushughulikiwa kabla tu. Matamshi ya Raila yanamaanisha nini? Katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 huenda atakuwa kwa debe, liwalo na liwe, liwe liwalo, Raila Odinga huenda atawania kiti cha urais kwa sababu wafuasi wake wakiwemo viongozi katika chama cha ODM wamesema watatumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba wamechukua uongozi 2027, na wakisema hivyo inamaanisha ya kwamba hawaendi kumuunga mkono William Ruto ambaye ni rais wa sasa. Tumsikize gavana wa kaunti ya Kisii Paul Simba Arati ambaye ni mwandani wa Raila Odinga.
Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule AU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais na vile alijaribu na alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale AU. Lakini mambo ya vyama kama chama cha ODM, si lazima tuchukue uongozi. Chama kinatengenezwa kwa kuchukua uongozi. Kwa hivyo we are prepared for 2027 by any means, either ourselves ama through coalition, kuhakikisha kwamba tumechukua uongozi wa nchi.
Mpenzi mtazamaji, what do you think? Kulingana na wewe, Raila Odinga ataingia katika serikali ya Rais William Ruto? Tutuandikia kwa comment section, maana wengi tulikuwa tunatarajia tangazo, halikuonekana. Tangazo ni hili tu ambalo aliweza kutangaza hatari na kusema demands zile ambazo anataka zishughulikiwe, serikali ihakikishe kwamba zimeshughulikiwa vilivyo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambaye yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Ikiwa unatazama, naomba tu tupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Ikiwa unatazama na bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele. Na wale ambao wanauliza nia ya kubonyeza kengele ni ipi? Kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification na mtandao wetu wa Omokenya kujulisha kwamba Omokenya ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, be blessed.